Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mtoto wa mtangazaji mkubwa kutokea nchini Marekani aitwaye Steve Harvey, mrembo huyu ambaye ana umri wa miaka 26 tu aitwaye Lori Harvey ni modo na amejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na historia yake kudate watu maarufu tena katika kipindi kifupi tu. Historia dating za mrembo huyu, aliwahi kuwa penzini na mshambuliaji ama mwanasoka Memphis Depay. Baada ya hapo akaonekana kuwa penzini na mtoto wa rapper Diddy, huyu anaitwa Justin Combs, na baada ya hapo akawa penzini na Trey Songz, na baada ya kuachana Trey Songz akawa penzini na P Diddy, yani baada ya kudate kwa muda na mtoto Justin Combs ambaye ni mtoto P Diddy, alipokuwa penzini na Trey Songz na kisha kuachana, akaja sasa kudate na baba mtu Diddy, na kisha baada ya hapo sasa akaja kudate na rapper Future, na kisha baada ya kuachana akawa kwenye penzi na Michael B Jordan, mwigizaji huyu ambao kwenye mahusiano yao ni kama walidate kwa muda mrefu kidogo ukilinganisha na mahusiano mengine ambayo Lori Harvey alipitia. Na tangu kuachana na Mike B Jordan haijafahamika yuko penzini na mtu gani, lakini hii ni latest interview ambayo amefanyiwa na E! News na kuzungumza upande wake the way ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia in public tofauti na vile ambavyo yeye mwenyewe yupo, na pia kutolea maelezo the way ambavyo ilikuwa inadaiwa aliwahi kutoka kimahusiano na baba mtu na pia mtoto, ni hapa akimaanisha Puff Daddy pamoja na mtoto wake Justin Combs katika nyakati tofauti. Lori Harvey baada ya kuulizwa kwamba ni vitu gani ambavyo watu wamekuwa wakividhania vipo hivyo kumhusu yeye lakini ni tofauti kabisa, akasema kitu ambacho kinafurahisha ni kuwa yeye ni mtu ambaye ni mkimya na kuna story ambazo amekuwa akihusishwa ama zikitengenezwa kumhusisha yeye, amekuwa akiziona hasa kwa kuhusishwa na upande wa mahusiano na watu mbalimbali ambao yeye mwenyewe hata hajawahi kukutana nao na maybe hawafahamu kabisa. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikimshangaza na kwenda mbali na kusema kwamba kuna rumors ambazo ziliwahi kusambazwa yeye kuhusishwa kwa penzini na baba pamoja na mtoto wake. Sasa mtangazaji Bao akamuuliza, je, swala hilo sio kweli? Akasema kwamba yeah, haikuwa kweli, zilikuwa ni rumors, yani hapa akimkana Diddy ambaye aliwahi kutoka naye kimapenzi kwa muda mfupi tu, na before hapo alikuwa tayari amekwisha kudate na mtoto wake. Sasa Hot Unlocked wameshare taarifa hii na comments za mashabiki wameonyesha kumpinga, yani kumkataa Lori Harvey kwa hiki ambacho amekisema, wengine wakisema kwamba ametengeneza stand, yani kuzungumziwa kumkana Diddy pamoja na mtoto wake ili kutengeneza tension, kutokana kwa sasa ni muda mrefu sana hajazungumziwa upande wa vyanzo mbalimbali vya kihabari, and that's why amefanya hivi kama sehemu tu ya wengine. Wameenda mbali na kusema kwamba ni uongo, kila kitu kinafahamika kwa sababu mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya upande wa mahusiano alikuwa anaonekana na hakuna kitu chochote ambacho anaweza kuficha umma. Sikia hiki ambacho anakisema mrembo huyu ambaye nimekuambia licha kuwa dating history yake ni heavy, ana umri wa miaka 26 pekee, Lori Harvey. Hii hapa ni SnS Manager.
So many things get written about you in the press, but I've always wanted to know, what is like the biggest misconception about who Lori Harvey is?
It's so funny because I'm so quiet, there's been so many stories that have been made up about me.
Yeah. Yeah. Yeah.
I've seen stories about me being fully in love with somebody and we have this whole relationship, and I'll see the guy and I'm like, I've actually never even met him before.
No.
Full-blown stories I've heard. I've dated a father and son before.
Not true?
Absolutely not true. And I've even heard that I'm a lesbian at one point. So, there's been a lot of different things, a lot of stories, a lot of misconceptions.
You're like, I've heard all kinds of... Does it entertain you?
I think they're hilarious. I love the stories. They're very entertaining. I will give them that.
Yeah. Yeah.
Very entertaining, but I just let it roll off my shoulder. I'm like, it's
I love